Zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya mwaka 2020 kukamilika, imebainika kuwa mwaka huu umekuwa mgumu zaidi kwa Wakenya wengi kufuatia makali ya COVID-19. Utafiti wa kampuni ya Infortrack unaonyesha kuwa Wakenya wengi wakiwa asilimia 95 walitaja kulemazwa kwa uchumi kama sababu kuu ya wao kuutaja mwaka wa 2020 kama mgumu zaidi. Asilimia 44 waliohojiwa walitaja kuyumba kwa uchumi kama mojawapo ya masuala yaliyowahangaisha. Wengine 24 wakiwa wamepoteza ajira na kwa wengine wakiwa ni asilimia 21 biashara zao ziliporomoka. Ilibainika pia kuwa ukosefu wa ajira na hali ya juu ya maisha ilikuwa miongoni mwa masuala ibuka mwaka huu, watu wengine asilimia 10 wakiwa na hofu kuhusu afya bora. Aidha, huku COVID-19 ikiwa imebadili jinsi Krismasi ilivyosherekewa, watu wanane kati ya 10 walisema kwamba mambo yalikuwa tofauti mwaka huu. Asilimia 61 hawakusherekea Krismasi kwani hawakuwa na fedha, na asilimia 20 walikuwa na hofu kuhusu kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19, huku asilimia 12 wakilaumu masharti ya kafyu yaliyowekwa. Na ingawa mwaka 2020 umekuwa mgumu, asilimia 61 ya Wakenya wako na imani kuwa mwaka ujao mambo yatabadilika. Asilimia 27 wakiwa na imani kuwa uchumi ulizorota utaimarika, huku asilimia 15 wakisema kupatikana kwa chanjo kutasaidia katika vita dhidi ya COVID-19. Na kwa wale ambao hawafurahii mwaka mpya, asilimia 36 walikuwa na hofu kuwa uchumi hautaimarika. Wengine asilimia 15 wamesema kwamba COVID-19 itaendelea kuwahangaisha, huku wengine asilimia 5 wakitaja BBI kama kati ya maswala ambayo yatagawanya taifa zaidi.